Kuna dhana ya kwamba nyama nyekundu ni hatari kwa walaji na ukilinganisha na nyama nyeupe ambayo ni salama kwa walaji. Labda tu niseme kwamba kitu kinachofanya nyama iwe na rangi fulani vinatofautiana kutoka aina moja ya mnyama kwenda aina nyingine. Nyama nyekundu tunaipata kwa wanyama, kwa mfano kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, nguruwe. Nguruwe japo alishatangazwa kwamba ni wanaita nyama nyeupe, lakini ni nyama nyekundu. Na nyama nyeupe inapatikana kwa kuku na samaki peke yake. Kuku na samaki peke yake. Kwa sasa kinachofanya hii nyama ya ng'ombe ionekane nyekundu au nyama ya kondoo au ya mbuzi ni uwepo wa protini fulani ndani ya ile nyama ambayo inaitwa myoglobin. Myoglobin ndio protini inayofanya nyama ionekane nyekundu. Lakini wakati mwingine kunakuwa na hemoglobin. Kwa hiyo kumbe hii myoglobin na hemoglobin hazina chochote cha kusema kwamba zitakuwa na madhara kwa mlaji. Kwanza sisi wenyewe damu yetu ni nyekundu. Kwa hiyo sasa kama damu yetu nyekundu na nyama hii inaonekana ni nyekundu kwa sababu ya uwepo wa hemoglobin na myoglobin, kwa hiyo swala la rangi halina chochote cha kufanya kwenye ubora au madhara ya kitoweo hicho tunachokitumia. Na wakati mwingine rangi ya nyama inaweza ikatokana na umri wa ng'ombe. Ukichinja ndama yule mwenye umri mdogo mdogo, labda wa miezi 6, unakuta nyama yake ni nyeupe nyeupe. Ukichinja ng'ombe mwenye miaka 10 utakuta nyama yake ni nyekundu zaidi, wekundu umekolea. Kwa hiyo kumbe ni swala tu la wingi wa hizo hemoglobin na myoglobin kwenye nyama na kwenye damu ambayo inasafirisha vitu mbalimbali kwenye nyama zile. Na tunaambiwa hivi, nyama nyekundu ni nzuri zaidi kwa sababu ina protini nyingi sana, ina madini mengi sana, minerals, iko enriched na calcium, madini fulani wanaita calcium kwa ajili ya ustawi wa mifupa yetu. Kwa hiyo tuna recommend watu wale ile. Lakini pia kuna vitamins za kila aina kwa ajili ya ulinzi wa mwili wetu, kwa ajili ya ustawi wa ngozi zetu na kutufanya tuonekane vijana zaidi hata kama una miaka 60 au 70. Lakini kama tulivyoambiwa kwamba Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa Duniani linashauri kwamba tule kilo 50 kwa mwaka. Watanzania tunakula kilo 15 kwa mwaka kwa kila Mtanzania. Kwa maana hiyo sasa tuko below the recommended levels, chini ya kile kiwango kinachoshauriwa. Lakini Wamarekani wanakula mpaka kilo 90 mtu mmoja kwa mwaka, na wengine wanaenda mpaka kilo 120, zaidi ya kile kiwango ambacho shirika la chakula na kilimo duniani linashauri wakishirikiana na shirika la afya duniani. Kwa hiyo kila kitu kikizidi sasa kile kiwango kinachoshauriwa na wataalamu kinakuwa na madhara. Hata ukinywa maziwa lita 5 sasa hivi jioni lazima utaharisha. Kwa hiyo kumbe kila kitu in excess is harmful. Hata ukinywa maji lita 5 sasa hivi utaanza kupata shida ya tumbo na matatizo mengi ambayo hatuyatarajia. Kwa hiyo sasa hiyo nyama nyekundu ukiizidisha, maana yake kile kiwango cha rehemu mwilini kitaongezeka, wanaita cholesterol. Sasa hiyo cholesterol sasa ikizidi mwilini, tunaambiwa kwamba inakuwa deposited, inawekwa kwenye mishipa ile ya damu, na ile upana wa ile mishipa ya damu inapungua. Kwa hiyo mtu anapata ugonjwa wa moyo, hypertension au heart disease. Sasa hiyo ni outcome ambayo imetokana na kutumia zaidi ya kile kiwango, lakini pia na lifestyle. Unakula kilo 3 za nyama, unaenda kulala, asubuhi unaamka nyama zile, digestion ya nyama huweza kuchukua hata masaa 18. Unaamka asubuhi tumbo bado limejaa nyama, halafu unaongezea na zingine na zingine na zingine, lazima matatizo yanaweza kutokea. Na kutokana na hizo piling ya nyama inayochukua muda mrefu kwa digested tumboni, tunaambiwa inaweza ikapelekea uwepo wa kansa ya utumbo, na njia kubwa Sasa hiyo ni mambo ambayo sasa huwezi ukasema nyama nyekundu ni mbaya, lakini kumbe wewe uliyeitumia ndio hukuitumia kwa usahihi. Lakini kuna mambo mengine mengine tunaambiwa kisukari, type 2 diabetes inaweza ikasababishwa na nyama nyekundu, lakini na yenyewe ni hayo hayo, excessive use, lack of exercise. Kilo 5 za nyama kwa siku, halafu nalala tu nagonga na bia na kila kitu unajazia pale, tumbo linaning'inia, halafu naenda kulala, definitely kisukari kile lazima kije tu. Kwa hiyo kumbe nyama nyekundu haina matatizo kabisa. Matatizo yale yanatokea kutokana na namna ambavyo unaitumia ile nyama nyekundu.